Kiufupi niseme tu kwamba rais wetu ametufanyia mambo mengi sana sisi kama Watanzania, na tuna haki ya kuweza kuzungumza na tuna haki ya kuweza kusema na tuna haki ya kuweza kuzungumza kwa kila aina, ili watu waweze kuelewa, ambao hawataki kuelewa waweze kuelewa yale ambayo ameweza kuyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi kama Bwana Ahmed Kombo niseme ya kwamba mimi binafsi na Watanzania wenzangu wote tunakiri kwa 100% kwamba hatuna cha kumlipa rais wetu zaidi tu ya neno asante, asante mama kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia sisi Watanzania. Nazungumza haya kwa sababu zifuatazo. Tumeona ni namna gani serikali ya awamu ya sita imeweza kutekeleza miradi kwa spidi ya 5G, ambapo tuliona miradi kadhaa, miradi mingi ambayo hata iliachwa. Tumezungumza kwa muda mrefu vitu kama hivi. Tumeona kwamba miradi mingi ambayo imeweza kutekelezwa, na kiu ya Rais Samia ni kuweza kutuheshimisha Watanzania katika mataifa ya nje. Na kweli tumeona ujio wa ugeni mkubwa kabisa ambao uliowasili katika nchi yetu ya Tanzania wiki moja iliyopita. Mkutano ulianza mnamo tarehe 27 mpaka tarehe 28. Tuliona 27 na 28 ya mwezi wa kwanza tuliona ugeni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania. Marais wengi sana waliweza kuwasili na wakajadili namna gani sisi kama Watanzania tutaweza kujikwamua, kwa sababu kujikwamua kwetu sisi ni swala la nishati, asikwambie mtu. Kama umeme hakuna, vitu vingi haviwezi kufanyika. Hata wewe unanitizama hapa usingeweza kupata nafasi ya kuweza kunitizama kama umeme usingekuwepo. Kwa hiyo kwamba swala ambalo wamelijadili, swala la nishati na mambo mengine kadhalika, ni jambo jema, ni jambo kubwa, kwa sababu ndio jambo ambalo linalochochea uchumi katika taifa, kwa sababu uwepo wa nishati katika taifa ni uchocheaji wa uchumi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu uchumi, yani nishati ndio inaleta uchumi kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi tumekuwa mashahidi. Hizi zote ni shukrani. Kwa hiyo rais wetu tuna haki ya kuzungumza na tuna haki ya kusema, na kusema kwamba kumpongeza wala si makosa, ni jambo jema na ni jambo la kheri na jambo ndilo jambo linalotakiwa, kwa sababu kawaida ya kiumbe binadamu akifanya jambo jema ukimpongeza, unaendelea kumpa moyo wa kwenda ama kwa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunavyoendelea kumpa moyo wa Tanzania, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ndivyo tunavyotengeneza mazingira rafiki, ndivyo tunavyotengeneza mazingira rafiki ya yeye kuendelea kujituma. Kwa hiyo kiufupi niseme kwamba rais wetu hatuna cha kumlipa, na yeye kama yeye bado tunamhitaji aendelee kutuhudumia. Ndio maana wanachama Chama cha Mapinduzi wameweza kumpa nafasi ya kumwambia mitano tena, mwambia mitano tena. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nachukua nafasi hii kwanza kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nizungumze tu kwamba najua kuna makundi machache tu, najua yatalalamika, najua yatazungumza mengi kwa sababu tuko katika mwaka wa uchaguzi. Kuna vikundi vya watu wachache, haijalishi chama gani, vitajitokeza, vitazungumza, lakini maneno yao sisi Watanzania hatupaswi kuwasikiliza. Tunayepaswa kumsikiliza sisi ni kiongozi wetu tu. Tunayepaswa kumsikiliza sisi ni rais wetu tu, ndiye anayetuonyesha dira ya Watanzania, dira yetu sisi Watanzania, wapi tunakoelekea. Tanzania ni tofauti kabisa na mataifa mengine. Kwanza vijana sisi wa Kitanzania, kitu kikubwa tunachokililia, tunalilia swala la amani masaa 24. Na serikali yetu imekuwa ikituheshimisha kwenye swala hili, imekuwa ikisimamia vyema kwenye swala hili. Anapoonekana kuna mtu anataka kuharibu amani na imani, vyombo vinafanya kazi vile ipasavyo, na wao tuna jukumu kubwa la kuweza kuwapongeza idara zote za usalama na jiani za usalama, nikimaanisha jeshi la polisi, jeshi la wananchi na idara nyinginezo pia. Tuna haki ya kuweza kuwashukuru kwa sababu huu ni mchango wenu mkubwa sana kwa kushirikiana na rais wetu ambaye ni amiri jeshi mkuu pamoja na mkuu wa majeshi na kadhalika. Ushanifahamu kwamba mnadumisha swala zima la amani na kuilinda Tanzania kwa uchungu na kwa uvumba. Na sisi kama vijana, mimi kama mwanaharakati Bwana Ahmed Kombo, nina haki ya kusema ya kwamba tunawapongeza na tunawashukuru sana. Kumekuwa na makundi madogo madogo nimezungumza hapa, yatajitokeza mwaka huu. Wengine ni vijana tu wadogo ambao wanajihisi kwamba wao ni wakomavu kwenye siasa. Na hapa nitaingia kidogo kuwazungumza vijana kutoka Chadema, kwa sababu Tundu Lissu sio mzee, ni kijana. Heche sio mzee, ni kijana.
Yule mwenyekiti wao sio anaitwa nani wa vijana yule, si mfahamu, ila nimemsikia juzi kati. Wote hawa ni vijana. Lakini niseme tu kwamba kumekuwa na kasumba moja, kumekuwa na changamoto moja katika hii safu yote ambayo inaongozwa na Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, kuanzia mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti, sijajua katibu mkuu Bwana Mnyika, CV yake bado sijaisoma, kwa sababu hata tukiangalia mwenyekiti hao niliowataja wote mpaka huyo kijana hawajasoma elimu ya uongozi. Na ninaposema hawajasoma elimu ya uongozi, nini kinakuja kutokea? Chama chochote kisichokuwa na misingi na ndoto kinakuja kupotea bila ya matarajio. Tukiwaangalia viongozi wa chama cha Chadema ambao wamepata nafasi sasa, tunaona kabisa mvuto tayari umeshaanza kuondoka. Tundu Lissu kama Tundu Lissu, mvuto wake umeshaondoka. Heche kama Heche, mvuto wake tayari umeshapotea. Huyu kijana wao sijuzi walimtuma kwenda kuzungumza yale maneno kule Dodoma, akaenda kujaza watu, anaanza kuleta mambo ya ukabila. Jamani, mimi ninachoomba, nendeni mkasome swala la uongozi na mkaisome vizuri siasa. Siasa sio jambo la kukurupukiwa, sio jambo la kukurupukia. Siasa sio jambo la kukurupukia. Siasa inahitaji akili yako uitulize sawasawa. Kumbuka unacheza na hisia za watu, kumbuka unacheza na watu. Mwisho wa siku ukizungumza maneno yako ya uongo, wewe kijana wa Chadema pamoja na mwenyekiti wako Tundu Antiphas Lissu, mkizungumza maneno ya uongo mbele ya wananchi, mwisho wa siku mtakuja kurushiwa mawe. Angalia wanavyojichanganya. Juzi nilimsikiliza Tundu Lissu na mwenzake Heche wakisema kwamba mchakato wa no reform, wanasema no reform no election, wanakwenda kuuacha. Ninachosikitishwa, hoja yangu kubwa ni kwamba ni chama gani kisichokuwa na mawasiliano ya viongozi wao? Jambo la kwanza hilo. Nikiangalia hapa sasa naona kwamba Chadema mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano vizuri. Viongozi wao hawana mawasiliano kabisa. Kuanzia mwenyekiti, katibu mkuu, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar na mwenyekiti wa vijana. Tunaona kabisa hakuna kitu kinachoitwa mawasiliano. Hawajui nini wanataka. Napozungumza wanajui nini wanataka. Mwenyekiti anazungumza hivi pamoja na makamu mwenyekiti wake Bwana Heche anasema hivi, tutakwenda kukaa kuliangalia swala la no reform no election, kwamba yani wako tayari kwenda kupiga kura bila hayo, hata asipokuwepo. Anatoka kijana wao anasema tuna msimamo wa kusema kwamba no election no reform. Viongozi wake juu wametoa kauli kwamba wataangalia, wataingia kwenye mchakato. Yeye anasema kwamba chama hakina mambo kama hayo. Hapa sasa lazima mnielewe sana, lazima mnielewe kwa makini sana. Hapa mtakuja kuelewa kwamba hiki chama bado hakina formula. Ina maana hiki chama mpaka sasa vichwa vimeshavurugika, hawajui waanzie wapi. Wamemwacha vibaya mzee wao, hawajachukua baraka za mzee wao. Jamani, nafasi ya uongozi si kana kwamba Kombo kasimama hapa tu anaongea tu kawaida tu mkaona ni jambo la kawaida. Uongozi ni jambo jingine. Uongozi ni jambo jingine. Unapokuwa kwenye uongozi, pinga sana kitu kinachoitwa jazba. Pinga sana akili za mihemko unapokuwa kiongozi. Mimi nawashauri, namshauri Tundu Antiphas Lissu, ninamshauri kaka yangu Heche, ninamshauri na yule kijana ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha. Bavicha kitu kama hicho, Bavicha sijui yeye, Bavicha, vijana hawa. Ninamshauri wote wakakae chini, wakasome kwanza siasa. Wakitoka kusoma siasa, wakasome uongozi na maadili yake. Kupayuka mbele ya wananchi na kuzungumza kitu ambacho huna uhakika nacho haimaanishi ya kwamba unawakonga nyoyo wale wananchi. Sisi Watanzania tuna sifa moja. Unapokuja tutakuitikia, tutakusikiliza vizuri sana. Lakini tukiona huna mashiko, mwisho wa siku watu wanakukimbia. Mimi nilizungumza hapa, kumpitisha Tundu Lissu ni njia ya kwenda kuiua Chadema. Hizi zote ni laana za Freeman Mbowe zinawamaliza vijana wake waliomgeuka dakika za mwisho. Wananchi, Nawaambia ukweli ndugu zanguni, hiki chama kwa mwenendo niliyouona ndani ya siku mbili hizi, wasipobadilika hapa hakuna chama, kuna genge la wahuni. Kuna genge la wahuni. Haiwezekani mwenyekiti anatoa kauli fulani ya kukubali jambo fulani, kijana wake wa chini anampinga mwenyekiti wake. Kuna uongozi hapo? Ndio maana mimi nasema kwamba kwa Tanzania hii naungana na maneno ya mzee Wasira ya kusema Chama cha Mapinduzi hakitaondoka leo madarakani, kama alivyosema yeye kwamba mpaka Yesu arudi. Chama cha Mapinduzi hakitaka kikaondoka madarakani mpaka waamue wenyewe wana Chama cha Mapinduzi, mpaka waamue wenyewe kwamba sasa tunataka tubadilishe chama, wenyewe nendeni huko ili mradi tubadilishe tu chama. Hapo ndipo mafanikio ya kuondoka CCM yatakuja kufanikiwa. Wakiamua wao wenyewe, nina maana wanabadilisha tu jina Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tukiangalia vyama vya upinzani bado havina mlengo mzuri, ina maana kwamba havina malengo. Labda niwaambie tu ukweli, niliwaambia kwamba lengo la Tundu Lissu alikuwa anajua nafasi ya wenyekiti ni nafasi ya kuzoa fedha. Ndio maana alipoingia kwenye nafasi ile, baada ya kuambiwa kwenye akaunti kuna milioni 5, Tundu Lissu alichanganyikiwa. Kwa sababu alipoingia kuuliza mali za taasisi akaambiwa mpaka sasa chama cha Chadema kinamiliki shilingi milioni 5, ndio pesa iliyobakia ambayo kasepa na kijiji. Ushanifahamu? Kwa hiyo walijua kwamba mimi nikishakuwa na dude la chama, wakishakuwa na chama watakuwa na vitu vingi ambavyo vinavyoingizia fedha. Wamesahau kwamba uhai wa chama ni ruzuku, na upatikanaji wa ruzuku ni kuwa na wagombea ama na viongozi ndani ya chama. Leo ndo maana Lissu kashtuka akasema ya kwamba tutaenda kuingia hata isipokuwa no reform no election. Na Chama cha Mapinduzi hakitakubali na vyama vingine vyote havitakubali eti viingie kwenye reform wanazozitaka wao eti kwa sababu ya kauli ya Chadema. Chadema ni nani? Yaani vyama vyote, kwa sababu vyama vyote viko 19. Vyama vyote 19. Kwa chama kimoja tu eti ndio kikaiendeshe, kikaipige pressure nchi eti kwa sababu ya chama kimoja. Hiyo ni ndoto za Alinacha. Na mimi nawaambia mvuto wa Chadema, na watu wengi wanasema kwamba mama mwaka huu, rais mwaka huu kwenye nini ana jukumu zito sana. Hakuna jukumu. Hakuna jukumu.